Kwanza kabisa napenda niwakaribishe katika eneo hili, eneo la Igagala ambalo ni kilomita 18 kutoka Njombe mjini. Tunao wataalamu mbalimbali ambao wanasimamia huu mradi. Tunao TEC, nyosha mikono. Tunao contractor. Asante. Naomba nitoe taarifa kwa ufupi ya utekelezaji wa mradi huu wa mzani wa Igagala. Mradi wa ujenzi wa eneo Kitulo katika barabara yetu ile ya kutoka Isonje Kikondo Makete una jumla ya kilomita 96.4 ambapo tunakwenda kujenga kilomita 36.3 kutoka eneo la Kitulo mpaka eneo. Kwa nini tumechagua eneo la Kitulo mpaka eneo? Ni eneo ambalo lina changamoto kidogo kwa hiyo barabara. Lakini katika ile barabara au ujenzi ule, serikali iliona kwamba iweze kuweka pia ujenzi wa mzani katika ile package ya mradi. Tumeweka mzani ili tuweze kujenga mzani hapa eneo la Igagala, ambapo utaweza sasa huu mzani kudhibiti uzito kutoka kwenye magari ambayo yanasafirisha bidhaa mbalimbali Makete, na hii itasaidia kutunza barabara yetu. Kwa hapa sasa nitakwenda kuwasilisha taarifa fupi ya kituo hiki cha mzani kinachoendelea katika sehemu hii ya Igagala. Hapa tulipo tuko wilaya ya Wanging'ombe ambao ni jimbo la Mheshimiwa Festo Ndugange. Mkataba huu ulisainiwa mnamo tarehe 28 Disemba 2022 na Wakala wa Barabara kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baina ya TANROADS CE na mkandarasi ambayo ni China National Aero Technology International Limited. Gharama ya mradi pamoja na ujenzi wa kituo hiki ni jumla ya bilioni 69. Lakini mradi wa mzani peke yake unagharimu shilingi bilioni 9.6.
Mimi nilikuwa na mtazamo, ndio nasema RSO, I don't know kama mtazamo wangu utakuwa uko sawa. Kwanza ni kushukuru. Tunashukuru kwa maana ya mradi huu kukamilika, kwa sababu barabara hii inapitisha mizigo mingi. Tunapitisha mbao hapa, mazao mengi tunapitisha mazao ya miti, viazi, na ni barabara ambayo itakuwa very resourceful kwa sababu inapoenda kukamilika maana yake inatupitisha kwenye hifadhi yetu ya Kitulo na mwisho wa siku inaenda Mbeya. Kwa maana hii inaweza pia ikawa ni bypass nyingine kwa watu wanaoenda Mbeya kwa kutokea Iringa. Maana anaingia zake Makambako, anakuja Njombe, anapita Makete, anapita Kitulo, anaenda Mbeya. Kwa hiyo kuwa na mzani huu maana yake tumeangalia kesho kutwa kwamba barabara yetu itakapokamilika yote sasa ile ya nini Iniho Kitulo itakapomalizika na hii ya Njombe Makete, hiyo package ikikamilika kwa pamoja, maana yake ni kwamba mizigo inaanza kuwa mingi.
Eneo Kitulo na hii ya Njombe Makete.
Kwa sasa hizi nilikuwa naangalia malori yanayotoka Zambia kupita barabara hii ni mengi sana. Kwa maana ya baada ya kuwa tumefungua upande ule wa Songea. Kwa hiyo tunaona tunaanza kuwa na malori mengi ya mizigo tofauti na yale ambayo sisi tuliyazoea. Kwa hata tukimaliza barabara ile ya Mbeya, uwezekano wa barabara yetu kuwa busy utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo mizani hii itakuwa ni resourceful kabisa, ni wakati sahihi. Eneo ambalo nilikuwa naliangalia, engineer, sisi kama serikali na kama Watanzania tu tuanze kuweka dhamira ya kuanza kufanya hivi vitu sisi wenyewe kama taifa. RVC, kama tunafanya miradi kwa mapato yetu ya sisi ndani, hatuna haja ya kumpa mradi huyo mtu wa nje. Mimi najaribu kuangalia the future, kwa sababu ukienda China, Mfaransa alijenga mradi wa kwanza pale, nadhani ni ujenzi wa reli. Baada hapo akajenga uwezo wa wao ndani kuanza kujenga wenyewe. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia tunaweza tukampa mtu kazi ya kujenga barabara pengine bilioni 200, lakini tukasema mila kwenye hiyo barabara kama kuna mradi wa mzani, Tuweke local content, Watanzania waanze kujengewa uwezo ili ile bilioni 6 ibaki. Kwa sababu ukiangalia kama ni hela zetu za ndani, barabara hii tunajenga kwa bilioni 69.
Kwa mradi huu sisi wananchi wa Njombe utakuwa na manufaa makubwa, kwa maana ya kwamba utaondoa usumbufu kwa wafanyabiashara kusafirisha mizigo umbali mrefu kutoka maeneo wanakozalisha, mfano mbao, viazi wanavyopita navyo hapo kwenye mzani. Lakini mimi niombe tu, nitoe rai kwa wananchi wetu wa Njombe. Miradi hii inajengwa kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote kwa miaka mingi, na nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha mradi huu unasaidia mradi wa barabara mkubwa uliojengwa kutoka Njombe kwenda Makete mpaka Mbeya, ili uwe ni mradi endelevu kwa muda mrefu, kwa maana ya kwamba magari yatakayopita kwenye barabara hii yasiweze kuharibu barabara kwa sababu mzani upo. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara wote wa Njombe na wakulima wa Njombe wajitahidi kutumia wataalamu wa vipimo kwenye kusafirisha mizigo yao ili tusiharibu barabara zetu, kwa maana ya kwamba mpaka kuja kugundua hapa kwamba kilomita 20 gari imetembea na mzigo zaidi ya uzito unaotakiwa, tayari barabara imeshaathirika. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara, kuna mizani ya watu binafsi mitaani wanaopima kwenye maeneo yao wanakofanyia biashara, wanakouza biashara za mbao na nini, waitumie hiyo, at least barabara zetu ziwe salama. Lakini zaidi hii miradi ni ya kuilinda sisi sote, wananchi na serikali kwa pamoja.